Nikijaribu kutazama saa hivi sasa ni saa 6 na tayari utaratibu unawekwa wazi hapa kuona ni jinsi gani ambavyo wananchi watapata nafasi ya kuingia ndani ya uwanja kwa ajili ya kwenda kushuhudia mechi yao ya ligi ya mabingwa. Utaratibu unawekwa hapo, usalama ni mkubwa kweli kweli kama ambavyo wanashuhudia. Vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa kuhakikisha kwamba vinalinda usalama, hakuna bugdha yoyote ile ambayo itakwenda kujitokeza. Wananchi wako wengi kweli kweli wakiwa wanausubiri tu muda sahihi uweze kufika na kuingia ndani ya uwanja. Wako wengi kweli kweli, tunaweza tukasogea hivi tukaone mstari huu umenyooka urefu mpaka kufikia wapi. Kama ambavyo unashuhudia umenyooka kiasi cha kufika upande wa geti la uwanja wa Uhuru, wakiwa wamepanga mistari miwili, wanawake kwa wanaume, watoto kwa wakubwa, wakiwa hapa wote ni kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuingia ndani ya uwanja na kwenda kuishuhudia klabu yao ya Young Africans ambayo inakwenda kucheza leo hii dhidi ya TP Mazembe. Tupate nafasi pia kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wapo katika mstari huu wakiwa wanasubiri pia kuingia. Kama ambavyo unashuhudia mstari ni mrefu kweli kweli, jezi kijani na njano zikiwa hapa. Hiyo yote ni kuhakikisha tu kwamba wanakwenda kuishuhudia timu yao ya Young Africans. Basi nafasi ya kuzungumza na dada. Bana, dada wa Yanga. Dada wa Yanga, habari?
Salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Umefika ule muda kwenda kuiangalia wananchi. Ulikuwa unalisubiri hili jambo kwa hamu kiasi gani?
Nalisubiri kwa hamu kweli kweli, maana leo alama tatu wanaziacha TP Mazembe nyumbani. Ndio.
We. Mazembe wenyewe pia wanazitaka alama tatu.
Hapana, hawezi wakawa kwetu afu wakarudi na alama tatu kwao. Haiwezekani.
Yaani ile gusa achia twende kwao inaenda kwenda kufanya kazi leo hii.
Kawaida, haijawahi kufeli.
Na umefika saa ngapi hapo uwanjani?
Tumefika toka saa 4 Kinyerezi.
Umetokea wapi? Kinyerezi.
Ndio.
Umekuja mwenyewe, umekuja na familia?
Nimekuja na familia yangu. Kama kawaida.
Vizuri.
Tuko vizuri.
Bana, ni nafasi kwa ajili ya naona pia mashabiki wa Young Africans, nitoe nafasi kwa wadada. Nimezungumza na dada wa Young Africans hapo na ametoa maoni yake baada ya kupata nafasi hiyo ya kuingia ndani ya uwanja. Nizungumza pia na mama yangu. Mama, habari?
Nzuri, niko poa.
Uko vizuri? Mageti yanakwenda kufunguliwa, unaingia ndani ya uwanja. Ulikuwa unalisubiri hili jambo kwa hamu kiasi gani?
Yaani nilikuwa na hamu kubwa sana kuangalia mechi ya Yanga na TP Mazembe.
We, ulifika saa ngapi hapo?
Ndio. Hapa nimefika mida ya saa 4.
Saa 4.
Ndio.
Tangu saa 4, saa 6 yuko hapa. Umekuja mwenyewe una familia?
Nimekuja na familia.
Wako wapi?
Wako kule mbele.
Wamekuwahi mbele ya mstari.
Ndio.
Matumaini yako, unaona Young Africans ikienda kupata matokeo leo hii mbele ya TP Mazembe?
Tunapata matokeo mazuri. Kwetu sisi muhimu point 3. Ndio.
Na umejiandaa kushangilia, maana so usije ukawa unaenda unashangilia matukio.
Nashangilia vizuri sana. Gusa achia twende.
Kwao. Unaimbaje?
Gusa achia twende.
Kwao.
Ndio.
Na uzo wa kimataifa umevaa. Waombee ama zungumza na yule mama ambaye pia naye anakutazama hivi sasa, pengine anatamani kufika uwanjani.
Asichelewe, muda bado, aje aangalie. Ndio.
Afike.
Afike atazame mechi.
Atazame mechi. Asante sana mama, umependeza.
Asante sana.
Bana, habari?
Salama.
Uko vizuri? Mimi napenda kofia hiyo.
Kwa vizuri.
Unaitwa dada nani?
Sofia.
Dada Sofia, umefika saa ngapi uwanjani?
Muda si mrefu
Na unapata nafasi, shauku ni kubwa kweli kweli ya kwenda kumwangalia mwananchi.
sana sana.
Wananchi wanatoboa?
Tunatoboa tatu
Ngapi? 3. Mbona nyingi sana?
tatu.
Bana, uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Rei.
Rei, shabiki wa Yanga lakini hujavaa jezi. Au shabiki wa timu gani?
Mi ni shabiki wa Yanga.
Jezi leo kidogo umeipumzisha.
Ndio.
Young Africans tunaona ikienda kutoboa mbele ya Mazembe leo.
Ndio, gusa achia twende kwao.
Gusa achia.
Twende kwao.
Hutaki maelezo mengi.
Gusa achia twende kwao.
Huyu anacheka kweli kweli. Uko vizuri?
Niko poa.
Unafurahi hiyo gusa achia twende kwao.
Ya, nafurahi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Hebu zungumzie kidogo gusa achia twende kwao.
Nafurahi, nafurahi.
Nani?
Dube.
Unampenda Dube?
Sana.
Huyu anampenda Dube, unampenda nani?
Mimi mwenyewe nampenda Dube.
Kwa hiyo leo hamu yenu ni kumuona akianza dhidi ya TP Mazembe.
Anaenda kuanza na anacheza.
Anaenda kwanza?
Na anafunga goli.
Hebu nijaribu kunipangia kikosi ambacho natamani pengine kianze leo hii chini ya kocha Siramo.
Dube asikosekane, Aziz Ki, Pacome, Mudathir, Na wengine wote, lakini hawa wasikose pia.
Wengine?
Na hao wengine waliobaki wasikose pia, lakini hao wawepo. Ndio.
Wengine wasikosekane. Na ulikuwa unaimba, ulikuwa unaimba wimbo gani?
Nilikuwa naimba wimbo wa Yanga.
Hebu tuimbie kidogo.
Achia twende kwao.
Gusa achia.
Twende kwao.
Hebu imbeni.
Gusa achia twende. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende.
Mimi nashukuru. Mwanamichezo, hawa ni wananchi ambao wanaendelea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo wanashuhudiwa tayari mageti yameshaweza kufunguliwa na wananchi wakiwa wanaingia ndani ya uwanja, usalama ukiwa hapa wa kiwango cha juu kwelikweli. Mchezo ni majira yale ya saa 10 kamili jioni na wananchi wakiwa wanaendelea hapa kuingia.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.